Mimi kwa mama mwanamke nimechoka. Yaani nimechoka, nimefika mwisho. Huyu mwanamume wangu hapa amenichosha. Sijui utamu wa ndoa, sijui utamu wa ndoa ni nini haswa kabisa. Ndio maana nimejileta hapa. Huyu hapa sifa zake zimeenea kijiji nzima. Anatembea na wanafunzi wa shule, wamama wa ploti, wanawake huko nje anatembea nao ni wengi sana. Lakini kila mahali ukipita ni mume wangu, mume wangu. Nishachoka mzee wa kijiji.
Ngoja. Wewe wakati tulikuja kwa harusi yako ulisema vile utalea huyu mwanamke. Saa hizi ndio huyu amekuja hapa analeta malalamishi ati hata paka kwa bedroom haupatikani. Ni ukweli? Wewe ni ukweli vile bibi yako anasema?
Tukiongezea, akikuja nyumbani anabadilisha nguo anatoka. Kubadilisha anatoka, hiyo ndio kazi sasa.
Wewe wakati ulioa huyu mwanamke ulituhakikishia vizuri sana unaenda kumlea. Na kitu ya kwanza ya kumlea ni kukua kwa bedroom. Mbona anakuja kulalamika anasema wewe kwa bedroom upatikani, kazi yako ni kuzunguka na wanawake wa plot mpaka wanafunzi. Eh?
Hehehe, tulia. Nitakuzaba sasa hivi. Manake nimemleta hapa mimi ndio inafaa niongee.
Okay, ni sawa, ni sawa mama. Usikasirike hivyo. Hebu ngoja kwanza. Hata mshtakiwa anapewanga muda wa kujitetea. Wacha huyu atueleze upande wake ndio nijue hii kesi na itatewa namna gani kama mzee utapinga.
Mzee, mimi hata nashindwa ni maneno gani huyo mke wangu ameleta. Manake mimi ni mfanyabiashara. Yeye mwenyewe anaelewa fika kabisa. Kazi yangu mimi lazima niende bandarini, nichukue mzigo, na deal na wazungu. Halafu pakubwa zaidi mimi mshahara yangu sana sana pato langu kubwa linakuwaga na commission. Lazima nizunguke niuze. Na clients wangu wengi wanakuwaga ni wanawake. Of course, hata mwenyewe unajua kwenye ploti Mama Hadija pale tunamjua. Lazima nimpelekee viatu. Sasa kishapelekea viatu, ukikaribishwa chai unwe. Kuna ubaya jamani? Hakuna ubaya. I think you're just trying to be jealous.
Oh.
Subiri sasa mzee wa kijiji anasema anaenda tokea lini unaenda unaanza kunywa chai?
Ngoja.
Ama siku hizi ndio unapewa wanawake wa ploti maarifa? Ulianza lini?
Haya.
Alianza lini?
Isitoshe mzee. Unajua hawa wanawake hawajaolewa, hawana mabwana. Sasa mimi yani najaribu yani kuwafundisha yani jinsi wakiolewa wataishi na waume zao.
Hebu msikie.
Si ndio? Alafu yani mimi nafikiri tu ni wivu tu mke wangu. Hakuna mambo makubwa hapa bwana mzee.
Na unaona nini Shilole? Nimejua mahali penye makosa iko.
Makosa ipo wapi?
Unaona wewe wakati ulioa huyu, sio eti ulioa kuku ya broiler.
Unamaanisha?
Huyu ni jogoo wa kienyeji.
Kienyeji unamaanisha nini?
Sio kuku wa kupewa chakula wa kuwekwa. Huyu ni jogoo wa kienyeji.
Jogoo kienyeji ndio kusema nini mzee wa kijiji?
Umaiona wapi jogoo wa kienyeji akitulia kwa boma moja?
Hivi
Ile boma ya babako kulikuwa na mbuzi wangapi?
11.
Wa kiume alikuwa ngapi?
Alikuwa mmoja.
Hao wengine walikuwa wanazaa. Sasa unalalamika nini?
Ni bora niende kwa serikali kuu, mmenishinda.
Enda kwa serikali kuu, hiyo kesi nitarudisha.
Now, we as board members, we are very disappointed in this. The claims ambazo zimeletwa na wazazi zinahitaji majibu ya haraka sana. Ni kwa sababu kitabu ambayo iko na pornographic content inaweza kupita right from the author, inaenda kwa I don't know, sijui editor, publisher, inafika mpaka kwa mwalimu, inapita sijui kwa approval mpaka kwa watoto.
Editor. Kwa approval.
Sio mimi peke yangu nimedhalilishwa. My fellow board members here.
Tumeshangaa.
My friend.
Mimi kwanza nimekasirika sana. Juzi mtoto wangu amekuja akaniambia anataka kutengeneza kifagio. Hizi kifagio.
Kifagio?
Okay.
Kesho yake akakuja akaniambia baba, wanataka tuchonge mwiko. Ndio hii mwiko tulichonga.
Yeah. Yeah, these are samples.
Sasa jana ndio nimekasirika sana hata karibu niue mama yake. Mtoto anakuja ananiambia anataka tufanye practical maneno ya sex.
Na anatoa kwa kitabu.
Ati anatoa kwa kitabu. Ananiambia dadi, hii nataka tuchore hii michoro ya kwa nyumba.
You know, during our ancient time, such things could not be tolerated.
At all, at all.
Yes, yes.
Kabisa.
At all.
That is true.
Hiyo wakati nakumbuka masomo ilikuwa imeandikwa, kitabu imeandikwa Kenya Institute of Education.
Exactly, exactly. Yes.
Saa hii nani wana publish vitabu?
That's the
We don't even know.
Nani ana approve? Ndio mwalimu apee mtoto amwekee kwa bag, mtoto alete nyumbani mpaka mzazi akuje angalie.
Na kabla tuangalie kitabu, hujui mtoto amepita wapi kwa njia. Hujui amejaribu nini kabla afike kwa nyumba.
Hii ni hiyo still mambo tu ya approval.
We are very mad.
Ni nani ana approve hizi vitu? Uliona sasa hata ndiye inafanya mpaka watoto wetu madrasa zinawaangukia. It is because hizi vitu zinakuwa approved with wrong people.
Imagine.
Yes.
Hawaangalii hizi vitu vizuri.
Money has been poured.
Yes, wewe uliona, ulisikia juzi ile ng'ombe ya 1.3 million. Wheelbarrow 200,000.
Bairo.
Eh? Bairo peke yake 2000 each.
Me, I want to speak direct to the ministry concerned.
Yes.
Hii mambo ya kuchukua vitu negligence. Tafadhali wacha tufuate the right way.
Procedure.
Procedures must be followed.
Watoto wetu watasoma aje?
Yeah, why?
Walituambia ile masomo yetu ilikuwa 8 minus 4 minus 4 equals to 0.
Is equals zero.
Zero.
Wakaleta new curriculum. Sasa hii gani hii sasa?
Hii sasa new curriculum ni gani?
Okay, we are not happy. This conference itaendelea tu, itaendelea mpaka we tupate.
Come up with a conclusion.
Yes.
Yes. My friend, no questions.
No comments.
No questions.
Mimi
We are going there right now. Tunaenda tu kuandika tu makaratasi.
Yes.
Ni makaratasi, makaratasi, makaratasi.
tunaandika tu.
In fact, it is over. No more talking.
Yes. No.
Yes, no comment, no comment.
Go inside there.